Janga la virusi vya corona linaloendelea kote ulimwenguni limelazimisha watoto kubaki nyumbani bila kwenda shuleni, wengi wao wakifanya masomo yao kwa njia ya mtandao wa internet. Watoto wengi nchini Kenya wanaoishi katika vitongoji duni kama Eugene Ochieng mwenye umri wa miaka 12, mwanafunzi wa dansi ya ballet, wanakumbana na vizingiti vingi wakijaribu kuendeleza sanaa. Harrison Kamau anatuarifu zaidi kwenye makala ya burudani.
Eugene alianza kujifunza dansi ya ballet miaka miwili iliyopita na tangu wakati huo hajaacha kuicheza licha ya kutokea kwenye mojawapo ya vitongoji maskini nchini Kenya cha Kibera kilichoko jijini Nairobi. Ballet ndiyo dansi pekee na pia huenda ikawa njia yake ya kuondokea umaskini. Eugene aligundua dansi hiyo baada ya mwalimu kutoka kundi lisilo la kibiashara la Arts Africa kutembelea shule yake na kuonyesha baadhi ya miondoko ya dansi hiyo. Mara mmoja Eugene alivutiwa sana na akaamua kwamba ndicho angetaka kufanya. Sasa kutokana na kuzuka kwa virusi vya corona, serikali ililazimika kufunga shughuli za kawaida yakiwemo mashule kote nchini, swala ambalo limepelekea Eugene kuendelea na mazoezi yake kwenye sehemu ya viwanja bila kuogopa wanaomtazama. Mambo hata hivyo yalibadilika hata zaidi kwenye kitongoji chake katika mwezi wa Machi baada ya kisa cha kwanza cha maambukizi ya COVID-19 kutangazwa huko na kupelekea serikali kutoa amri ya watu kubaki manyumbani kabisa.
Tangu story ya corona ianze, dadangu hajaenda job, hakuna food, na pia life imechange. Mamangu alikuwa anaendaga job, alikuwa anatuleteanga chakula, na pia babangu alikuwa analetanga pesa tupeleke school fees. Saizi mambo imechange.
Mama ya Eugene ni Gladys Akinyi mwenye umri wa miaka 38 na aliyelazimika kufunga duka lake la kushona nguo kutokana na janga hilo. Siku zote amekuwa akimwambia Eugene afuate ndoto zake maishani, lakini kwa sasa anakabiliwa na mambo muhimu kama kulisha jamii yake bila kuwa na kipato chochote.
Kwa tunaona hiyo ballet inaweza kumpeleka far. Na sasa venye corona imekuja, kazi imeisha, siendi kazi. Ningekuwa na kazi ningempeleka hata mahali, at least akuwe akifanya hata hiyo tizi. Na sasa venye kila kitu iko down, sina hata namna.
Ingawa shule zimeendelea kufungwa, wanafunzi wenye ufadhili wa kufanya dansi ya ballet bado wanakutana kwenye ukumbi wa mazoezi ambako wanapata mafunzo kupitia video. Kwa kawaida, zaidi ya wanafunzi 500 wa dansi hupokea mafunzo kwenye studio za kituo cha Dance Center mjini Nairobi, wakati shule zikishirikiana na kundi lisilo la kibiashara la Arts for Africa kusaidia wanafunzi kutoka familia maskini kama Eugene.
For the more privileged students, they're able to do classes virtually online with us, and we're still connected with them.
Kwa wanafunzi kutoka kwenye familia zenye uwezo wa kifedha, tunaendelea kutoa mafunzo kwa njia ya kimitandao.
But with the underprivileged students in the slums, like in Kibera, they have a much harder time getting to those virtual classes and not a lot of computers, even if they had internet access.
Lakini kwa wale kutoka vitongoji duni kama Kibera, inakuwa vigumu kwa kuwa hata kama baadhi wana internet, hakuna kompyuta za kutosha.
So not only are they missing the training, but they're also missing the personal interaction with their teachers.
Isitoshe wengi wanakosa nafasi ya kujieleza kupitia sanaa waipendayo, kwa mfano Eugene kwa njia ya ballet.
Wakati Rust akijitahidi kudumisha darasa la dansi wakati huu wa janga la corona, Eugene anajitahidi kuendelea na mafunzo yake ya ballet kwa njia yoyote ile.